Cha Kisumu, huku akisema kuwa kituo hicho kitatengeneza fursa ya biashara na kazi kwa maelfu ya vijana nchini. Rais amesema kituo hicho chini ya Kenya Shipyards Limited kitahimiza ukuaji wa viwanda vya kimsingi na uzalishaji hususan katika maeneo ya magharibi mwa Kenya.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Rais Kenyatta amebainisha kuwa meli hiyo ya Kisumu pia itaboresha usafiri wa usalama katika ziwa hilo pamoja na kuimarisha uvuvi, utalii na shughuli nyingine za kiuchumi katika ukanda wa Afrika Mashariki.
And indeed, it is worth emphasizing that shipbuilding activities will have a broader impact on the economy. Not only will they provide maritime asset capabilities, technologies and skills for blue economy players in fisheries, maritime transport, extractive resources, marine and renewable energy, tourism, as well as improve marine security.
Wakati huo huo, Rais alishuhudia kuelea kwa meli mpya ya MV Uhuru iliyojengwa na wataalam na wahandisi wa ujenzi wa meli wa Kenya.
And Kenya will continue to cooperate with all our partners in the East African community and other stakeholders to sustainably exploit the natural resources available within our maritime borders for the benefit of our people.
Meli hiyo ya mita 100 ina uwezo wa kubeba hadi magari 22 na inakadiriwa kuwa na uwezo wa kubeba lita milioni 2 za mafuta kwa safari moja, ikiwa ndiyo meli ya kwanza kutengenezwa Kenya na Wakenya.
It will be possible to unlock the enormous business potential that abounds within the Lake Victoria Basin and other inland waters to create more employment and empowerment opportunities for our youth, our women, for them to generate revenue not only for themselves, but both for the national government as well as county governments.
Rais pia amesema kuwa kuna matumaini ya ajira kupatikana kwa vijana.
Additionally, the operationalization of this facility will create businesses as well as job opportunities for hundreds of thousands of people through growth of primary and ancillary manufacturing industries, improved transport and safety on the lake.
Waziri wa Usalama Daktari Fred